الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Neno linalokaririka mara kwa mara katika kila munasaba la kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kukaririka huku ndiko kunakofanya au kunakotakikana sisi tushikamane sana na hili neno kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nalikariri tena na naanzia kwa ndugu zetu ambao wamekaa nje ya safu, kwamba mje kwenye safu huku, huo ndio ucha Mungu wenyewe, kwa sababu kujitenga kule ni kuikimbia fadhila ya safu za mbele. Kwa hiyo tujaribu kuondoka kule tuje kwenye safu za mbele huku tupate fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, niko kwenye khutba ya kuzungumzia jambo ambalo kila mmoja wetu linamgusa, lakini tu labda hatujakumbushana hili, hatujaelimishana hili, na inawezekana likaonekana ni geni, lakini hebu tuliangalie kwa mapana yake. Nazungumzia kheri ambayo iko katika namna tofauti na inavyozungumziwa sana katika vilingi vya kuzungumzia swala la dini. Wengi wetu, inawezekana sote au wengi au baadhi, tunaikariri hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma na hadithi aliyopokea Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Wawili hawa wamepokea hadithi moja hii, lakini mmoja amei prolong, amekwenda nayo mbali zaidi. Lakini nazungumzia kipande cha kwanza ambacho wote wameafikiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutokana na wapokezi wa hadithi kwamba amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, yule ambaye anatakiwa na Allah kheri basi hufundishwa mambo ya dini. Hadithi hii ni mashuhuri sana miongoni mwa wazungumzaji wa mambo ya dini na wasikilizaji wa mambo ya dini. Yote ni katika kuhimiza watu kutaka kufahamu dini, kuwa na elimu ya dini, kuweza kumjua Mwenyezi Mungu, kuweza kufanya ibada kwa elimu. Hapa ndio unapata kheri. Ibn Abbas radhiallahu anhuma ameiendeleza hii hadithi pale aliposema, walan tazala hadhihi al-umma qa'imatun ala amri llahi la yadhurruhum man khalafahum hatta ya'ti Allahu bi amri. Anayetakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kheri, basi hufundishwa mambo ya dini, na halitoacha kuwepo kundi katika umati huu limesimama katika amri ya Mwenyezi Mungu, wala hawatodhuriwa na anayewapinga mpaka Allah aje na amri yake, nayo ni kiyama. Waislamu, niko katika hapa masala ya kuzungumzia ambaye anatakiwa na Mwenyezi Mungu kheri. Kwa wale ambao wamepita wa visomo au wa kusoma, neno kheri limekuja mufrad au limekuja nakira kuonyesha ukubwa wa neno lenyewe. Kheri kwa maana nyingi, kheri kwa maana zake zote.
Ambaye anatakiwa na Mwenyezi Mungu kheri ziwe za kidunia au za akhira, basi humfundisha, yufaqihuhu fi dini, humpa fiqhi, ufahamu katika mambo ya dini. Na ufahamu katika mambo ya dini, ndugu zangu katika imani, hauji katika masala ya mavazi, kwamba umevaa kanzu yako nzuri, umevaa joho, umepiga kilemba, umeshika tasbihi ndefu, umefanyaje. Sio ufahamu wa dini. Tuko katika jamii ambayo tunaona baadhi ya ndugu zetu wakijifaharisha kwa hali ya mavazi walionayo, kujionyesha kwamba wao ni mashekhe sana, wao wanaifahamu sana dini. Tuko katika jamii ambayo ule umaarufu, ile hali ya kujiona kwamba mimi ni mtu wa mjini, alhumhum alwatani, basi mimi naijua sana dini. Yufaqihuhu fi dini, humfundisha fiqhi, maanake ni ufahamu, humfahamisha yeye mambo ya dini, anakuwa na ufahamu, na ufahamu hauji bila ya kusoma Uislamu. Sasa hii hadithi kwa vile ilivyo, ndio watu wameibeba katika maono makubwa sana katika kujifundisha dini. Lakini kama utapitia hilo la dini, huko kufahamishwa dini, kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hapa ndio pa kusikilizana, sio pa kusikiliza. Tusikilizane. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yusab minhu, wa fi riwaya man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Hebu tupate maelezo, na ndiyo mada yangu inayozungumzia swala hili ambalo kila mmoja wetu linamgusa. Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, anayemtakia Mwenyezi Mungu kheri basi humkadiria mitihani na misiba. Wa man yuridillahu bihi khairan yusab minhu, na yule anayemtakia Mwenyezi Mungu kheri basi humpata yeye misiba, hupatwa yeye na misiba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabni ala almajhul. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumtaja anayempatia msiba nani, kulinda heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utaingia kwenye Qur'ani utaona sana sasa masala haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia katika kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, amesemaje? Wa idha maridtu fahuwa yashfini, na ninapougua mimi yeye ndiyo anayemponyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapana, ninapougua amesema ninapougua, sio anaponiuguza Allah, Allah anaponipa ugonjwa, kulinda heshima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye mwenye kukadiria mambo yote. Sasa kulinda heshima yake, fa idha maridtu, mimi ninapopata ugonjwa, fa huwa yashfini, yeye ndiye anaye. Lakini yawezekana vile vile katika mazito tunayoyapata sababu ni viumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Sad aya 41 anatuambia kuhusiana na habari Ibrahim, habari ya Ayub alayhi salam. Anasema wadhkur abdana Ayyub idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusubin wa adhab. Ayub anasema na Mwenyezi Mungu anasema mkumbuke mja wetu Ayub pale alipomuita Mola wake, e Mola wangu, anni massani ash-shaytan, mimi shaitani amenipa madhila na adhabu na tabu, madhila ya ugonjwa na tabu. Shaitani amekuwa sababu wa hayo, juu ya kwamba wewe umekadiria. Hakusema kwamba wewe ndio umenipa mimi, kulinda adhabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema mtu anayetakiwa kheri na Mwenyezi Mungu Basi Mwenyezi Mungu humpatia yeye mitihani. Waislamu, hadithi hii ni liwazo kwetu sisi, bali ni liwazo kwa kila mtu ambaye anapatwa na mitihani na majanga na mazito. Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Mitihani hii anatuletea sisi kwa ajili ya mengi ambayo tuko nayo. Tutayazungumza haya hapa leo hii. Wengi wetu sisi tunapatwa na kitu kinaitwa sonona, depression, wanaita jina lingine mauzauza. Utamkuta mtu kakaa uduanzi, kaduaa namna hii, yamjia mawazo tofauti tofauti ndani ya kichwa chake, yanagongana, nijiue, nijilipue, nijitoe barabarani. Kwa nini? Kwa mitihani aliyonayo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuonea sisi huruma akatuletea hii mitihani ili tuondokane na hali hii ya uduanzi, hali hii ya sonona. Kwa nini? Pale tutakapomkumbuka kwa Mwenyezi Mungu ndio alituletea hii. Imepokewa hadithi kutoka kwa Al-Lajlaj Ibn Hakim As-Sulami radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innal abda idha sabaqat lahu min Allahi manzilatun, hakika mja atakapotanguliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na cheo chake, lam yablugha, na hakukifikia hicho cheo. Mja ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria cheo fulani Mwenyezi Mungu, huyu cheo chake ni hiki, halafu hakukifikia kile cheo kutokana na matendo yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibtalahu Allahu fi jasadihi au fi malihi au fi waladihi thumma sabbarahu ala dhalika hatta yublighahu manzilatu allati sabaqat lahu min Allah azza wa jalla. Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu huyu mitihani katika nafsi yake, katika mali yake, katika mtoto wake. Kisha sasa humpa subra ya hali ya juu, sabbarahu Allah, humpa subra ya hali ya juu mpaka anafikia kile cheo ambacho Allah amemkadiria. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia kila mja cheo chake. Napozungumzia cheo nazungumzia yaumul qiyama. Sasa kutokana na matendo ndiyo mja anafikia kile cheo. Kama ni udhaifu wa cheo, kama ni udhaifu wa matendo, Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia yule mja mitihani tofauti tofauti katika kiwiliwili chake, magonjwa, mapungufu katika kiwiliwili, au katika mali yake, kuharibikiwa biashara zake, mambo yake hayendi, riziki yake finyu, au katika watoto wake, kupondokewa na watoto, kupata watoto kidogo, watoto wakawa wajeuri. Kisha Mwenyezi Mungu hapo sasa sabarahu, humpa subra ya hali ya juu, akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili afikie kile cheo ambacho amemuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukijiangalia sisi, kila mtu alivyo, awe mdogo mkubwa, humu ndani na nje huko, ana mitihani aliyonayo. Jua kwamba mitihani hii ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba ni masala ya kwamba wewe huwezi, wewe umezaliwa maskini, wewe katika mji wa maskini, wewe huna mtaji, wewe huna nini. Hapana, ni mitihani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia mitihani, sio anatuadhibu. Lakini tutaliona hili katika khutba ya pili kwamba hiyo mitihani iko aina mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotupa mitihani hii ili mapenzi yake yapate kukamilika, Anatutaja sisi mbele ya viumbe bora, anaturehemu na kututaja mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an katika sura Al-Baqara aya 156 mpaka 157, wala nabluwannakum, tutawafanyia mitihani, bishai'in, na kitu kidogo, min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, madogo tu, si makubwa. Tutawafanyia mitihani na kitu kidogo, min al-ju', njaa, wanabluwannakum bishai'in min al-khawf, hofu, uoga, wal-ju'i, na njaa, wa naqsin min al-amwali, na kupungukiwa mali, wal anfusi, kuondokewa na watu wenu kufa, wathamarati, na matunda yenu yatakuwa yameondoka, mazao. Wabashir sabirin, wape habari njema wenye kusubiri katika mitihani hii. Alladhina, ambao idha asabathum musiba, wakipatwa na mitihani kama hii misiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote kwa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Sasa angalia sifa Mwenyezi Mungu anavyowasifu watu hawa wanaosubiri katika hii mitihani. Ulaika, hao alaihim salawatun, alaihim Mshawahi kulisikia neno salawat? Hamjalisikia? Toka mji gani? Wangekuwapo wenyewe ungesikia hapo. Salawat. Hatuko huko. Ulaika alaihim salawatun min rabbih, hao ni wenye kutajwa utajo mzuri kwa watu wema. Swala tunaposema Allahumma salli ala Muhammad, Mwenyezi Mungu mtaje kwa wema huko uliko nako, umtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wenye kusubiri, alaihim salawat, ni wenye kutajwa kwa watu wema huko juu kutoka kwa Mola wao, na Rabbi salawat wa rahma, na ni wenye kurehemiwa. Wa ulaika humul muhtadun, hao ndio walioongoka. Hebu chukulia haya manne matano yaliyotajwa Mwenyezi Mungu, huingii katika hilo wewe? Hofu, njaa, mapungufu ya chakula, mapungufu ya pesa, mapungufu ya kufiwa na watu, mazao hakuna. Hakuna mmoja wetu hajaguswa na hili. Nini kinachotakiwa? Sabr. As-sabr. Haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisubiri sasa, matokeo yake ni hayo. Wewe naye waswaliwa na Mwenyezi Mungu, watajwa huko mbele ya watu wema, bali una rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, ukiangalia haya yanayotupata leo, tupo humu ambao hata chai hatujakunywa, si kwa maana kwamba tutafanya diet, si kwa maana ya kwamba labda tulikuwa na mambo mengi, hatujakunywa chai, hatukupata, na hatujui mchana tutakula nini, watoto wetu watakula nini, wamo humu ndani. Haiwezekani, haiwezekani. Subiri, huu ni mtihani, kila mmoja ataupita. Sasa ikiwa hili lipo, basi ujue kwamba ni katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na moja ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani namna hii ni kusamehewa dhambi zako. Nani asiyetaka kusamehewa dhambi? Tukijiangalia, yani ukijichunguza, ukijipapatua kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi saa 6 saa 5 kasoro hii, una makubwa umeyafanya ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani asiyetaka haya yamuondoke? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yazalu albala'u bilmu'min walmu'mina, haitoacha kuwa mitihani inamteremkia Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, fi nafsihi, katika nafsi yake, wa malihi, katika mali yake, wa waladihi, katika watoto wake, hata yalqa Allah, mpaka atakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama alaihi khatia, na hana atakapokutana hana dhambi ya aina yoyote, msafi. Hadithi ni Tirmidhi, hadithi hasan sahih.
Kwamba wewe unakwenda, umekwendaje msafi? Mitihani iliyokupata. Mitihani ni yenye kufuta yale mazito ambayo unayapata. Mimi ndio sio najiuliza, hebu fanya check and balance. Hebu jiwekee daftari wewe kila siku. Daftari lako kila siku fungua ukurasa. Achilia miaka iliyopita. Tunaita enzi za ujahilia, sio? Huko tulikokuwa, achilia huko. Hebu anza leo. Andika kulia debit and credit, mema uliyoyafanya na mabaya uliyoyafanya leo. Hebu yaoanishe. Hapa ndio utakapojijua kwamba mimi nina kiwango gani cha ucha Mungu, mimi napendwa vipi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, imepokewa na Anas radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu bi'abdihi khairan, anapomtakia Mwenyezi Mungu mja wake khairi, ajala lahu al-uquba fi dunya, humuharakishia adhabu hapa duniani. Huharakishiwa mtu adhabu, waadhibiwa kabisa hapa duniani. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharr, na Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake shari, amsaka anhu bidhambihi, basi huzuia adhabu na dhambi zake, hampi adhabu yote na dhambi anayoifanya, hata yuwafia bihi Allah, yuwafia bihi yaum alqiyama, mpaka atakapomlipa siku ya Kiyama. Hadithi sahahahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Waislamu, hii yote ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nikasema haya ni mambo yanayotugusa sisi, sio yanamgusa mtu mwingine. Sisi sote humu ndani, sote tunajua namna ya kukaa na njaa, kwamba tushawahi kukaa na njaa hukupata hili, sote tulijua. Sote tunajua jinsi gani mtu ushawahi kuumwa na ushakata tamaa ya kuumwa, ukajua kwamba sasa ni safari hii. Sote sisi tushawahi kuondokewa na mitaji yetu. Sizungumzii mabilioni, nazungumzia 15,000 yako ndio mtaji uliokuwa nao, ushawahi kupotea. Sote sisi hatuna biashara za kudumu, twabangaiza. Sote sisi tushaondokewa na watoto, tushaondokewa na wazazi, tushaondokewa na mashangazi, tushaondokewa na ndugu, tushaondokewa. Yote ni mitihani. Haya ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sana tuwe karibu naye. Mwenyezi Mungu anasema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, mimi niko karibu, na muitikie dua ya yule ambaye ananiomba. Sasa falyastajibu li, waniitikie mimi yale ninayotaka, waliyu'minu bi, na waniamini, la'allahum, ili wapate kuongoka. Tukujaona hapa kwamba hakuchi, sio hakuchi, hakuchu, hakuingii jioni wala hakuingii asubuhi. Sote tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mali, sote hapo. Hakuna mtu ambaye anakaa siku moja anaomba, labda awe ni mgonjwa mahututi ataomba uzima, afya. Lakini madamu tumeweza kutembea na miguu kuja hapa, twaomba na sisi moja tufungulie. Sasa je, umemuitikia Allah subhanahu wa ta'ala? Falyastajibu li, waniitikie mimi yale ninayoyataka. Yapya, tekeleza amri, acha makatazo, wepesi namna hiyo, ili Mwenyezi Mungu akuitikie. Akasema yuko karibu, anakusikia. Walimuuliza masahaba Bwana Mtume sallam alikuwa kwenda kwenye vita fulani, hivi Mwenyezi Mungu yuko mbali au yuko karibu? Kama yuko mbali, basi tupandishe sauti zetu atusikie. Nikamwambia hapana, Mwenyezi Mungu yuko karibu, zungumzeni naye pole pole.
Na ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ukaribu wa elimu yake, kwamba anatujua sisi vile tulivyo. Sasa Muislamu, hili ukae ukilijua, unalo hatulijui, lililokusibu unalo hatulijui. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue haya Mwenyezi Mungu amekupa wewe ili ni mtihani. Je, utasubiri au utataharuki? Sababu tunajijua sisi, unapopata mtihani subra inakuwa chache sana, kungojea ndio kwingi. Tuna lugha hii, bwana, nimekusubiri mpaka nimechoka, nimesubiri bwana, umechoka sasa bwana. Kusubiri huko sio kusubiri, huko ni kungojea. Umemsubiri mtu, hujamsubiri, umemngojea mtu muda mrefu hakutokea, washika njia enda zako. Lakini subra, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, fasbir hatta ya'tiyaka al-yaqin. Hii ndio subra, subiri mpaka yakujilie mauti. No way, hakuna kitu kingine hapo kwamba nimechoka. Subira haina mwisho, maneno tu yanazungumzwa. Wale ambao wako walikuwa wakisikiza nyimbo za Kiarabu Arabu enzi miaka 60, 65, 70 huko, kuna mpumbavu mmoja anaitwa Umm Kulthum alikuwa akiimba lisabri hudud, subra ina mipaka. Hakuna mipaka ya subra. Mwisho wa subra ni mauti, na ukifa hapo Mwenyezi Mungu ndo akulipa moja kwa moja. Sasa tunatakiwa tusubiri, sio tutaharuki. Umepatwa na jambo kidogo wewe hivi. Hatujatokewa na misiba ghafla mara mbili, tumezika saa 4 usiku afa mwingine. Basi kama sio sisi, kuna majirani zetu. Maneno gani yanatembea pale? Sio pana mkono wa mtu, pana mikono ya watu. Kwa jinsi watu wanavyokuwa hawana subra, hapa pana mikono ya watu. Hujapatwa na janga wewe ukapoteza 10,000 ulikoitegemea ni hiyo hiyo, alafu washikwa sasa. 10,000 ulikuwa nayo imepotea, mtihani huo. Alafu pia umeshikwa sasa, huyo aliyekushika ataka 10,000 nyingine, si bure. Hata wengi tushapita katika mawano humo kwenda kuangalilia mambo yetu yakoje. Mwenyezi Mungu atusamehe. Hakuna amini, hatujapita huko haya, lakini wako wanaopita huko mpaka kesho. Subra hakuna, na madamu subra hakuna, ndio bado hamoja muitikia Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu hajibu yale unayoyaomba siku zote. Wewe ni nani? Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'an, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Hivi wanadhania watu wataachwa tu waseme tumeamini, mimi Muislamu bwana, alafu uachwe, Mwenyezi akuache tu, wala hujafanywa mtihani. Walaqad fatanna alladhina min qablikum, tushawafanyia mtihani waliokuwa kabla yenu, ili fala ya'lamanna Allahu as-sadiqin, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin, ili Mwenyezi Mungu apate kuwapambanua, apate kufahamisha hawa ndio walio wa kweli na hawa ndio walio wa kweli. Tuzungumze ukweli, kama mtakuwa wafuatiliaji wa habari Palestine sasa hivi, sidhani kama tuna ule uoni wa ndani kabisa kuhusiana na Palestina inayoendelea sasa hivi. Kabla ya Ramadhani, Oktoba 7 imeanza mwaka jana, Oktoba 7, sasa hivi tuko Julai, miezi karibuni 10. Kipondo mtindo mmoja, aondoka mmoja, baada familia nzima ya mtu inaondoka, mpaka ile mtu familia ya watu 45 imeondoka. Sio mtihani ule?
Hamna njia ya kuingia tone chembe ya chakula, hamna njia ya kuingia katika Palestina. Hawana pa kukimbilia huko wanapoambiwa kimbilieni kule, huko huko ndio unakopigwa. Waislamu, hebu tujiweke sisi katika viatu no. Wana mitihani, yani ukisikia mitihani ni mitihani hapa. Sisi tumefanya mitihani hapo, tukuchukue tu hapa kundi la watu 10 tuwapeleke Nairobi hapo kwenye jinsi, mkaone mitihani ilivyo, kama hukuona kwamba Tanzania uko peponi. Sasa